Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.
Hatua. Sisi sote ni mashuhuda kwa mara ya kwanza vilabu vyetu viwili vya Simba na Yanga vimeweza kufanikiwa kwenda kwenye hatua ya robo fainali. Kwa hiyo unaweza ukaona haikuja kwa bahati mbaya. Haikuja kwa bahati mbaya. Tangu siku ya kwanza mama ameweza kuhamasisha hivi vilabu viwili. Kuna lile goli la mama maarufu kama goli la mama, anatoa milioni 5, anatoa milioni 10, anahamasisha pale ambapo wanafanya vizuri, anawaita Ikulu, anakaa nao, anakula nao chakula. Kwa hiyo yote ni kuonyesha namna gani ambavyo mama Mheshimiwa Rais kwa kipindi chake cha miaka 3 ameweza kuwa karibu na michezo, ameweza kuwa karibu na mpira wa miguu katika kiwango ambacho wale waliomtangulia kusema ule ukweli kabisa hawakuweza kufanya haya ambayo sasa hivi Mheshimiwa Rais anayafanya. Kwa hiyo unaweza ukaona Simba na Yanga zipo kwenye hatua ya robo finali. Hata leo hapa muda sio mrefu tumetoka kwenye kikao pale cha Mheshimiwa Waziri ambaye akiitisha pamoja na vilabu hivi Simba na Yanga, TFF na bodi. Msingi wake ni kuona namna gani ambavyo tunakuwa na mpango mkakati mzuri wa kuweza kuvisaidia vilabu vyetu viweze kucheza nusu finali na hatimaye pia finali ikiwezekana tuweze kuweza kucheza wenyewe.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.